Jirani yako mpe mkono, mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie you look very smart. Pia sio vibaya ukimshauri, mwambie hata Christmas vaa nguo hiyo hiyo. Hey, you don't need a very style your things wearing. Christmas. Hey. Unavaa hata hivyo hivyo, ukivaa hata hivyo hivyo uko sawa. Uko vizuri. Tunaendelea kuenjoy muziki mzuri of course, na kama nilivyowaambia vitu vyote vya Serengeti Breweries, kila aina ya bia ambayo Serengeti Breweries wameitoa. Kwanza ukiipiga wewe mwenyewe unajisikia vizuri, una enjoy, hauna haja ya kufanya fujo. Unajua hizi ndio bia ambazo ukipiga ujisikia na kurusha chupa. Na nyinyi hapa tumewaita kwa sababu tuna uhakika sehemu hata ambazo mnauzia zipo vizuri. Na nyinyi ndio wadau muhimu. Kwa kwenye kitu hichi special of course tunataka kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kupata vizuri sana. Sasa studio, endelea kutuweka vizuri na wimbo ule ambao ulikuwa umeishia nao wakati tunajiweka sawa. Muda sio mrefu nitakaporudi tena tutakuwa tunaelekea sasa kwenye ufunguzi na baadaye kuanza rasmi kitu special kwa ajili ya siku ya leo. Tuna surprise for you. That's very nice. Naomba tuwaongeze tena makofi na vigelegele. Kina mama vigelegele au hapo vinakataza? Hebu vigelegele. Mbona kina mama mpigi vigelegele vizuri au vitaondoka na lipstick? Sasa nimefurahi na nimeenjoy sana wote mliocheza. Yaani unajua the way, sio unanielewa, yaani the way unajua unanyanyua mguu, yaani inaonyesha serious umekuja hapa na usafiri gani? You know the way you dance it can tell. Yaani unavyo move imeonyesha. Sasa wale waliokuja na magari kabisa, magari wamepaki pale. You know jinsi wanavyocheza, unaweza ukajua huyu gari analo, ufunguo anao, eh? Jinsi anavyocheza. Studio, hebu naomba nionyeshe waliokuja na magari yao wanavyocheza. Waliokuja na magari yao. Wenye magari sasa. Aya. Yaani hapo kabisa tunajua huyu gari analo. Lakini unajua kusema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, anavyosema rais, ndugu zangu kuna gari na chombo cha usafiri. Sasa wale wenye vyombo vya usafiri, vigari vidogo, utawajua tu. Kwanza mwenye gari hata akija kukutembelea, ukitaka kujua mtu gari analo, anavyoongea tu, mtu akwambia nimepaki gari langu liko nje. Yaani hilo unajua ni gari BMW, Range Rover. Lakini mtu akija kukutembelea na gari kama Passo, Vitz, ICT, utasikia nipo nimeweka usafiri wangu. Usafiri wangu uko hapa. Ndio utajua kuna eka na means of transportation. Inakutoa sehemu moja kupeleka usafiri wangu uko hapa. Na unaambiwa ukiwa una gari kubwa hii BMW, Range Rover, hata ukiwa unaongea na wenzako, ukiwaambia bwana nashukuru naenda kupanda gari, kupanda. You know, unaenda kwa sababu unashika juu afu unajivuta. Sasa wewe una kagari kako hapa, wewe mwenyewe mrefu kuliko gari. Hilo gari unapanda unatumbukia. Naomba tuheshimiane tulionunua magari. Ukiwa unaaga sema unaenda kutumbukia. Maana gari kama unaingia swimming, unafungua hivi unajihesabu 1 2 3 chupwi. Alafu ukiwa una gari hilo, hayo mavix sijui ICT, tunaomba tafadhali unaenda kuosha wapi? Kwa sababu mtoto wangu mwenyewe alikuwa anashangaa, kagari kadogo anasema hiyo gari unaenda kuosha car wash au unaosha kwenye sinki? Maana unaosha kwa kuvuta hivi. Hata wenye vigari vidogo na wenyewe the way they dance, kuanzia mziki unaanza yuko hapo hapo. Studio wenye vigari vidogo. Wenye vigari vidogo na wenyewe jinsi wanavyocheza. Yaani they can tell muda wote. Yaani yuko hapo hapo. Studio, naomba kuna watu wapo hapa tumekaa nao meza moja, huwezi kujua kama walikuja hapa na bodaboda. Mtu amependeza, ila ukiambiwa mama alivyoshuka kavua kwanza ile nani afa akaanza kutengeneza wigi, maana Kichwani.